Okay, namna hiyo mtazamaji mpendwa, baada ya ibada kuweza kufika tamati, hapa niko na mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye alikuwa anatupatia neno la siku kutoka ibadani katika siku ya leo. Niko naye hapa, tutazungumza naye machache aweze kutueleza habari za kanisa hili, lakini pia kuhusiana na neno la leo, lakini pia kwa ujumla kuhusu kanisa hili. Karibu sana na ambatana nasi. Mtumishi wa Mungu, nikukaribishe sana, na moja kwa moja utaanza kwa kujitambulisha jina na utatueleza kuhusiana na ibada ya leo pamoja na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, na nianze kwa kujitambulisha. Kwa jina naitwa Venon Wilson Shao, ni askofu wa kanisa la Neema Pentekosti. Kanisa la Neema Pentekosti lilianza mwaka 2009, kwa maana ya kwamba kuwa kanisa rasmi sasa, na tulianzia Manzese na hatimaye tukaenda Tandale, tukatoka Tandale pia tukaja Kimara, na mwaka 2018 tulikuja hapa Kimara Suka. Kimara Suka, kanisa hili ni mwaka wa tatu kuwepo hapa. Pia kanisa la Neema tuna matawi mengi. Kuna tawi lingine lipo Manyara, mashamba ya Nafco Basutu. Tuna kanisa la Neema Pentekosti pale, na pia tuna kanisa Mbeya maeneo ya Kiwira, Kiwira Krasha. Kuna eneo la Neema, kanisa la Neema Pentekosti, na pia kanisa la Neema Pentekosti lipo Chato, Chato pale mjini, na kanisa la Neema pia lipo Iringa katika kijiji cha Nyamaana, tuna kanisa pale, na hata pia Dar es Salaam maeneo ya Mburahati tuna kanisa la Neema. Namshukuru Mungu ambaye alinipa maono kwa ajili ya kanisa hili la Neema, na haswa jina lenyewe Neema, maana yake nguvu ya uwezesho. Kwa hiyo tunawezeshwa na Mungu. Nimemuona Mungu tangu nimeanzisha huduma hii, na kweli huduma hii imefanyika baraka kwa watu wengi sana huko mikoani na hata hapa Dar es Salaam pia. Namshukuru Mungu hata kwa ibada ya leo. Nizungumzie kwa ufupi kuhusiana na somo la leo. Somo hili ni endelevu kwa maana ya kwamba tulianza wiki iliyopita na Jumapili ya leo tumeendelea na tutahitimisha pia Jumapili ijayo. Lakini somo hili limekuwa pia baraka kwangu kwa maana ya kwamba limenitoa mbali mpaka nakuja kufundisha, mimi mwenyewe nimefundishika na nimeona kwamba nifundishe hivyo, na nitarudia na kurudia na sehemu mbalimbali ili watu wapate haya maarifa. Ni kweli watu wanaokolewa, lakini bado wapo chini sana, haswa katika kiwango cha kufikiri, na pia wana mitazamo isiyo sahihi kwa sababu ya maisha wanayopitia, na wameshindwa kutoka kwenye maisha waliopo kwa sababu ya kufikiri isivyo sawa sawa. Na haswa andiko lile la Wakolosai 3 mstari wa kwanza niliyosoma mpaka ule mstari wa 5 na ile Warumi 12 mstari wa 2 inaonyesha kwamba kuna umuhimu kiasi gani wa watu kubadilishwa kufikiri kwao ili wafikiri sawasawa na neno la Mungu. Mtu asipofikiri sawasawa na neno la Mungu anakuwa anafikiri kama shetani anavyofikiri. Na lengo la shetani ni kutaka kufikiri anataka tufikiri kama anavyofikiri yeye, ili atupate na tuzikose baraka za Mungu. Pale tunapogeuka na kuanza kufikiri vile Mungu anavyofikiri, tunakuwa tumelenga shabaha, kwa maana ya kwamba Mungu alikusudia tangu mwanzo kuwa mwanadamu chanzo chake cha taarifa kitoke kwa Mungu. Lakini leo wanadamu wengi wanapokea taarifa duniani na kwa shetani, Na kutoka kwa wanadamu ambazo zimeendelea kuwaua. Wanatafuta vitu vilivyokufa, wanaacha kutafuta vitu vilivyo na uzima. Nami pia binafsi napenda sana kufundisha kweli, watu waijue kweli. Watu wakiijua kweli wanakuwa huru na hautapata shida, kwa sababu wale wanaokuwa wamefundishika ni walimu ambao wataendelea kufundisha na wengine. Kwa somo la leo, kwanza mimi binafsi limenibariki. Naamini na wengi watakaosikia na waliosikia pia watabarikiwa, kwa sababu Mungu amekusudia hayo. Jambo lingine pia niseme kuhusiana na kanisa la Neema hapa tulipo. Hii ndio imekusudiwa kuwa makao makuu ya kanisa la Neema, na kweli tumeanza kidogo kidogo, kama Yesu alivyozaliwa katika hori la ng'ombe na hatimaye akakua, alafu wale walioona uweza wake wa ajabu wanashangaa ilikuweje mtu aliyezaliwa katika hori la ng'ombe leo imekuwa hivi. Mahali hapa tulianza tukiwa na kanisa dogo kwanza, alafu pia tukaendelea na kanisa lilofuata ambalo halikuwa limezungushiwa tofali kama hivi. Tulikuwa tumefunga maturubai humu, tumefunga vitambaa. Wakati mwingine ukiangalia unaona kama tunataka kuhama, lakini kumbe mahali hapa Mungu ameketisha jina lake. Tangu nimefika hapa, ukiangalia ili eneo lote utaona limezungukwa haswa na mabanda kama hayo, kwa maana ya kwamba ni vilabu vya pombe za kienyeji, na Bwana alinileta hapa kwa kusudi maalum. Eneo hili almaarufu linaitwa Chenji Hairudi, kwa maana ya kwamba ukitoa hairudishi chenchi. Lakini tangu kanisa la Bwana limekuja hapa, naona chenchi inaanza kurudi. Kumekuwa na matukio mabaya ya kutisha kwa maana ya jamii inayoishi ambayo imezungukwa na vilabu hivi na matukio ya ajabu ajabu kwa kweli. Lakini tangu kanisa limekuwa hapa, limekuwa baraka juu ya jamii inayolizunguka. Mungu ameendelea kutenda maajabu na miujiza mikubwa sana mahali hapa. Wako watu waliokuwa wamefungwa, wengine walikuwa wamefungwa mpaka nafsi zao zimechukuliwa Saudi Arabia. Wanazungumza mambo mengi ya kuzimu, lakini wamefunguliwa. Walikuwa hawezi kupata watoto, wamepata. Wako wengi walikuwa wanatamani pia kuwa kile Mungu alichowakusudia wawe, wamekuwa, kwa maana ya kwamba wamekutana na neno la Mungu lenye uzima, wamebadilishwa maisha yao, wamejazwa Roho Mtakatifu. Walikuwa wanatamani watoto wa kiume, wamepata. Walikuwa wanatamani watoto wa kike, wamepata. Walikuwa wanatamani pia kusoma, kwa maana ya kwamba wafaulu vizuri mitihani yao shuleni, wamefaulu. Kwa hiyo tunaye kizazi kinachomjua Mungu kwa maana ya ndani ya kanisa la Neema, kwa mafundisho sahihi wanayoyapokea, ambayo Bwana ameendelea kunipa neema hiyo. Mpaka sasa hivi pia tumeona mabadiliko makubwa katika eneo hili, kwa maana ya kwamba wale waliokuwa wanatuzunguka kanisani kama vilabu hivi, wateja wao wameanza kupungua, matukio mabaya yameanza kupungua. Kwa hiyo tunafurahia, tunamuona Bwana. Kwa jambo hilo namshukuru sana Mungu. Mungu ni mwema. Natamani kumwambia mtazamaji na msikilizaji kwamba asiwe nyumbu asio na akili, kwa sababu neno la Mungu liko wazi na Yesu Kristo amekuja. Basi tutafute sana kujifunza neno la Mungu, kwa sababu ni hazina nzuri sana ndani ya mioyo yetu, na tutakuwa na kizazi kinachomjua Mungu. Tuache ushabiki na kufuata mambo yasiyo na uzima, tufuate mambo ya uzima, kwa kuwa neno pekee ndilo tuliloagizwa tujifunze, na jina la Yesu linatosha katika mambo yote. Hatuna haja ya nyongeza ya mambo yasiyo na uzima. Jambo la msingi sana katika kizazi cha sasa ni kujifunza neno la Mungu. Tujenge tabia ya kujifunza neno la Mungu nyumbani tunapokaa na watoto wetu. Tumuombe Mungu na tusikimbilie Sauti za huko nje tunazosikia, njooni huku, njooni huku, njooni huku. Kwa maana ya kwamba unaposoma Biblia tunaona Yesu alitenda miujiza mikubwa nyumbani kuliko kwenye makutano. Sasa tunapojenga madhabahu nyumbani kwetu, kwa maana ya kwamba familia inahusika kikamilifu kujifunza neno la Mungu, tutakuwa na kizazi ambacho kitakuwa na ufahamu mpana sana. Hata wanapokuja kanisani wakakutana na neno la Mungu, wanaongeza maarifa na wanakuwa watu wenye nguvu, kwa sababu maarifa ni nguvu. Kama mtu hana neno, hana maarifa. Yesu alisema, maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo mtu anaposikiliza neno la Mungu anakunywa roho. Anapokunywa ile roho anapokea uzima. Tusiwe watu wa kuto kuzipima roho. Biblia inasema tuzipime, tuzichunguze, zinatokana na Mungu. Na Mungu amekuwa mwaminifu kuonyesha. Lakini watu wengi hawataki hata kuhoji maswali, hawataki kuuliza kwa Mungu kwamba hii roho inatokana na Mungu, hapa naposali Mungu ni mahali husika, huyu mtumishi kweli umenikusudia ndiye? Hawataki. Alafu hawataki kusoma Biblia. Na ndio maana hata wengine wametegwa kwa maswali na wameangukia pabaya, kwa sababu Biblia yenyewe wanayo lakini hawataki kuisoma. Kila mtu akijifunza Biblia kwa maana ya kusoma kwa lugha yake ataelewa, na anapokwenda kanisani atapata maarifa zaidi kwa ufafanuzi kulingana na mtumishi aliyekusudiwa na Mungu kwake. Na niseme kwamba kila mtu ana mtu aliyetumwa kwake. Kwa maana ya kila mtu ambaye ameokoka yuko mtu aliyetumwa amsaidie afikie kwenye kusudi. Sasa ni lazima ujifunze neno na pia uombe, na kitu cha msingi sana, Roho Mtakatifu atawale maisha yake, kwa maana ya kumpa nafasi ya kutenda kazi ili ayafunike maisha yake yote. Mungu ataonekana kwake na nchi yetu Tanzania itakuwa na watu wanaomjua Mungu. Na ukisoma katika ile Danieli 11 ule mstari wa 32 anasema kwamba ni hao tu wamjuao Mungu ndio watakao kuwa watu hodari na kutenda mambo makuu. Kwa wale wanaomjua Mungu watatenda mambo hodari, watakuwa hodari, watatenda mambo makuu. Sawa na ile Mwanzo 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto wa kiume kutoka kwa Bwana. Kwa maana hiyo ni kwamba muunganiko wa Adam na Hawa ulileta mtoto. Muunganiko wa Mkristo na Mungu unaleta uhai, na huo muunganiko ni neno la Mungu, ndilo linaloweza kumuunga mtu akawa kile Mungu anachotaka na akawa mtu hodari chini ya jua. Haya ndiyo mambo ya msingi ambayo mtazamaji na msikilizaji ningependa uyazingatie. Kama mtu anatoka maeneo ya Mbezi Beach, anatoka Ubungo, anatoka Magomeni, basi akifika Kimara anaenda mbele kidogo, kituo cha kinachofuata kinaitwa Stopover. Kituo kingine cha mwisho ni Kimara Suka. Kwa hiyo kama anatokea Ubungo, Kimara Suka mkono wa kushoto, anakuja kama anaenda Golani. Kutoka stendi Kimara Suka mpaka eneo kanisa lilipo ni mwendo tu wa dakika 5 hadi 6, na ukifika eneo linaitwa baa inaitwa Tupendane. Maeneo hayo mkono wa kushoto kama unaangalia Ubungo ndipo kanisa lilipo, ama katikati ya waya kubwa hizi za umeme kutoka Kimara Suka stendi utaulizia kanisa la Neema lililoko katikati ya zile nyaya kubwa za umeme, ambalo lipo eneo linaitwa Chenji hairudi, karibu na baa ya Tupendane. Basi ni rahisi sana kufika.
Na pia hata namba za simu tunaweza tukatoa. Ziko namba za simu. Voda ni 0754 74 15 82, 0754 74 15 82. Airtel ni 0782 67 55 98, 0782 67 55 98. Tunatoa pia huduma ya maombezi kwa njia ya simu. Tunawakaribisha watu wote katika kanisa la Neema tujifunze neno la Mungu na kumuona Bwana akiwafungua. Ratiba ya ibada: siku ya Jumatano tuna ibada ya jioni saa 10 hadi saa 12. Siku ya Ijumaa tuna ibada saa 10 hadi saa 12, na kuanzia saa 4 usiku tuna mkesha hadi saa 9. Na siku ya Jumapili tuna ibada kuanzia saa 2:30 tuna maombi kwa ajili ya kuombea ibada hadi pale saa 3:30. Saa 3:30 tunakuwa na kipindi cha kumwabudu Mungu mpaka saa 4 kamili, na saa 4 kamili tunaanza ibada yetu kwa maana ya somo la kwanza ambalo ni la Roho Mtakatifu, ama tunaita kipindi cha kuhudumiwa uzima. Na baada ya hapo tunakuwa tena na neno muda wa mchana kwenye saa 6 mpaka saa 7 ibada yetu inakuwa imekwisha.